Siku moja tu baada ya msemaji wa serikali Cyrus Oguna kusisitiza kwamba serikali haitalegeza kamba katika kuwafurusha walowezi kutoka msitu wa Mau, kaunti ya Narok, akisisitiza kwamba itaendelea kama ilivyoratibiwa.
Because
Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai kwa mara ya kwanza amejitokeza hadharani kuzungumzia swala hili baada ya kimya kirefu. Tunai aliongoza mkutano wa viongozi wa Mau pamoja na mbunge wa Narok Kusini Lemen Korei, wakiitaka serikali kuu kusitisha ufurushwaji wa walowezi na badala yake kufanya mazungumzo ya kina na wahusika wote.
we are going to have further consultation, for further meetings, so that, as I've said, that we'll want to see how this issue is resolved once and for all. And I did tell you that time that what we're looking for is a win-win situation, a solution which is fair to all the parties who are involved.
People who are outside this county, even as my colleagues are still saying the same. We want to really request you to restrain from making statements that can lead to people unrest.
Akisisitiza kwamba swala hili imeingizwa siasa, Tunai amehimiza kwamba ni sharti maslahi ya walowezi kuangaziwa kwanza. Yakijiri hayo, viongozi wa Jubilee na wandani wake naibu rais William Ruto ile waliandamana naye hadi ngome ya Joshua Kutuny wa Cherangani siku chache tu baada ya Kutuny kumwelekezea kidole cha lawama Ruto kuhusiana na swala nzima la walowezi.
Huyu mbunge wenu shida yake sio kubwa, na shida yake sio watu wa Cherangani, shida yake alienda akashikana. Unajua ukishikana na mama rika ya mama yako utapata comfort kama ya mama yako ile ya nyumbani. So akikwambia fanya hivi utafanya hata hujui kama umefanya makosa. So mimi nataka niambie Kutuny, wachana na huyo mama Nancy. Atakuharibia maisha, utapotea na ndio huyo umepotea. Mimi naona watu wanapiga kelele hapa.
Kutuny ambaye ndiye mwenyeji wao katika eneo hilo alikwepa kuhudhuria mkutano huku viongozi hao wakimtaka kuacha kuendeleza siasa za pesa nane.
You are not elected as a member of parliament to go and be hired by another person to insult leadership.
Aidha, walitaja kuwa Kutuny ni jogoo anayewika tu mjini na kumtaka kukoma kusambaza propaganda katika masuala yanayohusu maisha ya binadamu.
Unajua, Your Excellency, niliona huyu mbunge wa Cherangani jana Kutuny juzi akisema kuna 18 billion ati iliwachwa kwa ile ofisi ulienda ilikuwanga ya ule jamaa wa kitendawili. Wamezoea mahali wanaenda hapo wanapewa pesa kidogo kidogo, wanafikiri pesa ya serikali ni pesa ambayo inaanikwa kama mayai.
Viongozi hao sasa wanamtaka rais kuwashughulikia kwa haraka walowezi hao wa msitu wa Mau. Cheche za maneno baina ya wanasiasa kuhusu kufurushwa kwa walowezi kutoka msitu wa Mau unaendelea kushika kasi. Walowezi sasa wamesalia kwenye njia panda, wasijue ni lini siku 60 zitakamilika. Angela Cheror, K24, Wikendi.